Kuna kitu nataka nikiongee leo. Kuna mtu niliwahi kumsikia siku moja alikuwa anasema yeye ameishi na mwanamke, wameishi kwa miaka 10 na wamefanikiwa kupata au kubarikiwa watoto watatu. Sasa kuna hoja moja alikuwa anaisema, akasema yeye kwa sababu ameishi na mwanamke miaka 10, yani mpaka wamezaa naye watoto, yeye akawa anasema yani yeye ni sawa tu, ni kama tu amemuoa. Akawa anasema ni kama tu amemuoa. Kwa hiyo anasema yani yeye hata kama hawajafunga ndoa, lakini yeye ni kama amemuoa. Sasa kuna kitu nataka nikiongee leo ili niweke mambo bayana ili watu wapate kuelewa vizuri tofauti ya ndoa na kitu ambacho mimi nakiita sogea tukae au uchumba sugu. Yule bwana mimi nilichomwambia, nilimwambia wewe huwezi kufanana na mtu aliyeoa, isipokuwa wewe ni bingwa wa uchumba sugu. Uchumba sugu ni pale ambapo watu wanakaa muda mrefu wanaishi kwa kuwaiga wanandoa, lakini sio wanandoa. Kuna watu walifanya utafiti, wataalamu kabisa wa mambo ya saikolojia na wataalamu wa masuala ya kijamii walifanya utafiti wakasema miezi 6 inatosha kabisa watu kuishi kama wachumba, halafu mkafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Yaani miezi 6 inatosha kabisa kwa uchumba. Baada ya hapo watu mnaweza mkaingia kwenye ndoa mkawa mke na mume. Muda sahihi unaotosha, yaani alichokuwa anaongea alikuwa anasema muda sahihi unaotosha kwa watu kuwa katika uchumba ni around miezi 6. Miezi 6 inatosha kumsoma mtu, inatosha kukaa na mtu na kuamua kwamba huyu ananifaa kuingia kwenye ndoa au anifai. Sasa ukiona watu wanakaa miaka 2, miaka 3 au wanakaa mpaka miaka 5 kama wachumba, hicho ndo kitu ambacho mimi nakiita uchumba sugu. Na uchumba sugu wa miaka 10 hauwezi kufanana na ndoa ya siku 2. Haufanani hata na ndoa ya siku 1. Ndoa itabaki kuwa ndoa, uchumba sugu utabaki kuwa uchumba sugu. Kumbuka ndoa ina taratibu zake. Ndoa ni mchakato. Imagine mtu anaanza anapeleka posa, proposal, marriage proposal. Hii proposal, neno proposal ndio watu wakatoa wakasema ni posa. Mtu anapeleka posa, kishika uchumba. Ile posa ikikubaliwa ndio unakuwa uchumba wenyewe, ambao huu uchumba sasa ukifuata taratibu ndio unakuja kuwa ndoa. Yaani ukienda ukapata uhalali wa kisheria na uhalali wa kidini au uhalali wa kiimani, inakuja kuwa ndoa. Sasa tofauti ya ndoa na uchumba sugu iko wapi? Ngoja sasa leo nikuelekeze vizuri. Ndoa ina kitu kinaitwa commitment. Yaani wachumba wanapoishi pamoja, haijalishi wamefanya vitu gani, lakini kwa nini hawaoani? Kwa nini hawafungi ndoa? Ni kwa sababu commitment inakosekana. Yaani kati yao sio lazima wote, ila kati yao kuna mtu hayuko tayari kujicommit kwa mwenzake. Yaani bado hamuoni kama mwenzake ndio chaguo sahihi la maisha. Yaani bado ana ukakasi au bado kuna kitu anakwama. Na ndio maana wanakuwa wanashindwa kufunga ndoa kwa sababu hakuna commitment. Yaani mtu hayuko tayari kukubali kwamba anaachana na vingine vyote, naachana na watu wengine wote na kwenda na huyu. Yaani uchumba sugu au uchumba hauna commitment kama ndoa. Ndoa ina commitment. Uchumba hauna yamini. Kwenye ndoa, watu wanaofunga ndoa za kiimani, mfano ndoa za Kikristo, wanapokwenda kanisani, wanapokwenda kufunga ndoa, wanakula yamini. Na yamini na kiapo sio lazima vile vinafanana. Kiapo unaweza ukala kiapo kwa serikali, unaweza ukala kiapo mbele za mtu, lakini yamini ni swala la kuweka ahadi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba mimi kuanzia leo nitakuwa sehemu ya huyu, tutaishi naye mpaka Mungu utakapotuchukua. Kwenye uchumba hicho kitu hakipo, na ndio maana watu wanaenda kanisani, watu wanaenda msikitini, au wanaenda wapi, au watu wanaenda kwenye imani yoyote, wanakwenda kwa ajili ya kula yamini. Sasa wewe huwezi ukasema nimekaa na mtu miaka 10, huna commitment, huna yamini, ukasema ni sawa. Lakini pia kwenye uchumba sugu, kwenye uchumba hakuna sacrifice. Unapoamua kuoa, manake umejitoa, yani umejitoa, uko tayari kwa lolote litakalokuja. Kwenye uchumba hakuna kuwajibika. Kwenye ndoa kuna kuwajibika. Mtu aliyeoa anawajibika. Mtu ambaye anakaa na wewe tu kama mchumba ana mipaka kwenye uwajibikaji. Kuna watu hawaoi kwa sababu wanaogopa kuwajibika, wanaogopa majukumu.
Sasa huwezi ukasema mtu ambaye eti mnaishi kama wachumba ni sawa na watu walioana, wakati kwenye ndoa mwanamke anawajibika kwa mwanaume wake, wengine mpaka kwa familia, mpaka ukoo. Lakini kwenye uchumba hakuna huko kuwajibika. Kwenye ndoa kuna uhuru. Yaani wewe ukiwa unaishi na mtu mmefunga ndoa, yani unakuwa huru, unaweza ukaenda kwake, kwa ndugu zake, mnaweza watu, kwa sababu jamii nzima inakuwa inajua huyu ni mke wa fulani au huyu ni mume wa fulani, na inajua na imekubali kwa sababu taratibu zimefuatwa. Mtu unakuwa huru, unakuwa huru kwa ndugu, unakuwa huru kwa watu, unakuwa huru kwa jamii, unakuwa huru mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye uchumba hakuna uhuru. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anasema eti kwamba amekaa na mchumba wake muda mrefu ni sawa na mtu aliyeoa au ni kama amemoa, narudia tena, yani ndoa na uchumba haviwezi kufanana, na ndoa ya siku moja haiwezi kufanana na uchumba wa miaka 10. Watu ukiona wanakaa kwenye uchumba hawaoani, maana yake kuna mmoja bado anamuona mwenzake sio chaguo lake sahihi. Yani bado anaona kwamba huyu mtu bado, yani mimi sio option yangu. Na mara nyingi ikitokea anampata yule anayemuona ndio chaguo lake, anamwacha. Kwani mara ngapi watu walikuwa wanasema, yani wengine mpaka wanachanganyikiwa, mimi ndio ilikuwa nioe lakini hajanioa. Hajakuoa kwa sababu umekaa kwenye uchumba muda mrefu. Kwa nini ulikaa muda mrefu? Kwa sababu mwenzako alikuwa anakuona sio chaguo sahihi. Na unaweza ukawa unamwambia kuhusu kuoana, anakupa visingizio au anafanyaje. Mnakaa, ikishafika miezi 6 inatosha. Ikifika mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hapana. Huo ni uchumba sugu. Na uchumba sugu haufanani na ndoa na haiwezi kuwa ndoa. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba eti mimi nimeishi naye muda mrefu, mchumba wangu ni kama, tena wengine hawaoni hata aibu, wanaitana mke wangu. Hapana, ndoa na uchumba ni vitu viwili tofauti. Uchumba utabaki kuwa uchumba, ndoa itabaki kuwa ndoa. Uchumba muda mrefu ni uchumba sugu, ndoa ya muda mrefu au ya muda mfupi ni ndoa, kwa sababu ina commitment, kwa sababu ina mtu anakubali kuwajibika, mtu anakubali majukumu, kwa sababu ina sacrifice, kwa sababu inaamini, ina vitu vingi ambavyo havipo kwenye uchumba. Kwa hiyo uchumba ni uchumba na ndoa ni ndoa. Uchumba sugu sio ndoa, na bado nawasisitiza watu, fungeni ndoa, msikae kama wachumba. Ni maelekezo yametoka kwenye vitabu vya dini, kutoka kwenye historia za mababu zetu, watu walikuwa wanaoana. Kwa nini watu walikuwa wanapeleka mahali, wanapeleka posa? Haiwezi kafanana na uchumba. Uchumba ni uchumba, uchumba ni magendo, lakini ndoa ni kitu ambacho kiko halali, ni kitu kinachofuata taratibu, watu wanakaa kwa taratibu. Kufunga ndoa na kuwa na ndoa sio sawa na kukaa na mchumba.